Kwa majina naitwa Said Salum, jina ya kisanii naitwa Chito. Mimi ndo nimedirect Nandela na ndo nimeandika hiyo story pia. Lakini pia kwenye Nandela nimecheza kama kijana ambaye nimempenda mwanamke ambaye ni Nandela na nikajitolea, nikauza shamba, nikauza baadhi ya mifugo yangu ya ulisi ili nimsomeshe yeye pia. Lakini mwisho wa siku matokeo ndo kama ulivyoona, Nandela ameenda mjini akapata mtu anayefanya kazi nzuri, meneja mwajiri wa kampuni. Mwisho wa siku akawa naye, wakawa kwenye mahusiano. Kwa Nandela akarudi kijijini akiwa yuko na mwanaume mwingine na anitaki tena mimi, licha ya mimi nilijitolea kwa hali na mali. Kwa ndo hivyo katika maisha inatokea, ukimpenda mtu unaweza ukajitoa, lakini yeye kumbe akakutumia wewe kama daraja katika kufanikisha mambo yake. Lakini simaanishi vijana waache kujitoa. Kama umependa, penda kweli, jitoe, muhudumie mtu wako, kwa sababu wewe ni matokeo tu nikuta mimi. Kwa hiyo inategemea wewe ukafanya ikawa sawa, kwangu ilikuwa tofauti kidogo, tofauti na matarajio. Lakini pia ule niliocheza ndo uhalisia wangu, yani niko vile, yani mimi nikipenda waga natoaga chochote. Kwa hiyo madada jamani, msiogope, yani mimi niko hivyo, naonga kweli, naweza nikauza chochote kama nikikupenda, kama ambavyo nilifanya kwa Nandela. Ninachowaomba ni kwamba muendelee kusubscribe, muangalie Baba Media, vitu vizuri vingi vinakuja. Ndio kwanza tumeanza, tumeuanza mwaka na sisi tunasema tumeanza mwaka na Nandela. Kwa hiyo kama Nandela umeipenda, ukaifurahia, ikakuelimisha, ikakuburudisha, basi vinapokuja vingine vitakufanya ufurahi, uburudike zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu sisi tumejitoa kwa ajili ya kukupa wewe burudani. Jukumu lako wewe ni kuangalia tu Baba Media wamekuandalia nini, kitu gani, muda gani na saa gani. Subscribe, bonyeza alama ya kengele hapo Baba Media. Alafu tusiongee sana kwa sababu ujue sanaa ni mchezo wa kuonekana. Ukiongea sana unaonekana unapiga bla bla. Issue ni kazi. Watu waone kazi, waone kitu gani tunafanya. Nafikiri vingi mtajionea, tutaendelea kuwa pamoja, si ni familia. Mimi bila wewe sio kitu, ila wewe unaweza ukawa kitu bila mimi. Kwa hiyo biashara yangu inakutegemea sana wewe. Kwa kufikia hapo niseme nashukuru Mungu kwa kutuweka hai mpaka sasa hivi. Kikubwa ni burudani tu, burudani, elimu na vitu vingine vingi ambavyo vipo kwenye industry, tutawafanyia hivyo vitu na nafikiri mtapenda. Kitu kipya kinakuja kinaitwa Shubiri ya Mapenzi. Kaa hapo hapo mkao wa kula, subiri. Shubiri ya Mapenzi inakuja, uone ndani ya Shubiri ya Mapenzi kuna nini.